Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tuketi tuzungumze ya kimichezo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo baada ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Mashujaa dhidi ya wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba, Simba Sports Club, mfalme wa mwituni, mnyama mkali akiwa anaongoza huko msituni. Klabu ya Simba jana iliweza kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Simba uliweza kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Mashujaa kutoka kule mkoani Kigoma, goli likifungwa na Saido Ntibazonkiza Faza Bujumbura aliweza kupiga mkwaju wa penalti iliyosababishwa na Kibu Dennis Prosper dakika za mwanzoni kabisa kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Simba ikitoka na alama tatu kujiweza kujikusanya vizuri katika mchezo wa kiporo. Simba jana aliweza kufanya vizuri na kuondoka alama tatu. Kituo kinachofuata ni kwenda mkoani Dodoma kwenda kucheza na Tabora United. Baada ya mchezo huo wa jana, Wekundu Msimbazi Simba sasa wakijiandaa kurudi katika maeneo ya mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi ya Tanzania, huku wakijiandaa kwenda kuitupa karata yao dhidi ya Tabora United katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Kocha mkuu wa kikosi hiko Abdul Haki Benchikha baada ya mchezo huo kutamatika aliweza kuzungumza mengi kwelikweli baada ya performance ya klabu ya Simba siku ya jana kutokuonekana kwa bora zaidi, huku akiendelea kutupa lawama na kutoa shinikizo la kusema kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba hawajitumi uwanjani na wengine ni wabinafsi zaidi. Timu siku zote lazima icheze kitimu ili mwisho wa siku watu wapate matokeo kitimu zaidi, lakini mchezaji akiwa na ubinafsi kutaka kujiona kwamba yeye ni bora zaidi, hilo halitaweza kuwafikisha katika nchi ya ahadi ama kuwa katika bora zaidi. Sisi tunaipigania klabu ya Simba, hakuna mchezaji yoyote anayepaswa kujipigania yeye mwenyewe ikiwa sisi ni kama timu. Kocha Benchikha amewataja wachezaji ambao kwenye klabu hiyo ya Simba wanaoweza kujituma, wanaotokwa jasho na damu, huku wakiendelea kuipeperusha bendera hiyo ya klabu ya Simba. Kocha Benchikha amefurahishwa sana na kiwango cha Mohamed Hussein Shabalala, huyu nahodha msaidizi wa kikosi hiko cha klabu ya Simba, huku nahodha mkuu ni John Raphael Bocco. Benchikha amesema kwamba Shabalala ni miongoni mwa mabeki vitasa kwelikweli. Shabalala ni miongoni mwa kiongozi ambaye anayeongoza na kusawazisha makosa yanayofanywa na benki wezie, lakini Shabalala kadri siku inavyozidi kuongezeka kiwango chake kinazidi kuwa bora zaidi. Mfano wa Shabalala, basi naomba wachezaji wengine wote wafate mifano ama uwajibikaji anaoonyesha Shabalala akiwa katika kiwanja cha mashindano, huku kocha Abdulhaki Benchikha akiendelea kutuma pongezi kwa mchezaji Hussein Kazi ambaye huyu ni mchezaji mpya kwenye klabu hiyo ya Simba, huku Simba wakimsajili kutoka Geita Gold kule mpakani kidogo mkoani Geita kanda ya Ziwa. Huku Benchikha amesema kwamba Hussein Kazi ni miongoni mwa beki vitasa kwelikweli. Kwa hivi sasa navutiwa sana kwa ubora na uwezo anaoonyesha Hussein Kazi. Hakika kama ataendelea kuwa hivi na kuonesha ubora wake, basi namtabilia atakuwa beki mzuri na atafika mbali siku za hivi karibuni. Baadhi ya wachezaji wa Simba bado inaonekana wengine hawajitumi na wengine wanajituma, huku kuto kuweza kukaba nafasi za mpinzani, huku wengine wakisimama kuto kufuata mpira ama kujishughulisha, hali ya kuwa yupo katika majukumu ya timu yake. Mchezaji anapaswa awe kwanza anajitambua na awe anajituma uwanjani na kufikiria hapa ni uwajibikaji wa klabu kwanza, sio uwajibikaji wa mtu mmoja mmoja. Mchezo tuliocheza dhidi ya Mashujaa kweli tumeshinda, lakini baadhi ya wachezaji wengine Hawakuweza kufurahishwa ama kunifurahisha na viwango vyao walivyoweza kuvionyesha. Mchezo unaofuata dhidi ya Tabora United ni mchezo utakuwa ni mgumu, hali ya kuwa sisi tulikaa muda mrefu kuto kujihusisha na mashindano huku tukisubiri utaratibu wa bodi ya ligi ya TPLB. Mchezo huo wa Tabora United unaoenda kutarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Jamhuri. Hii itakuwa ni mara yake ya kwanza kocha Abdelhak Benchikha kufika mkoani Dodoma, na huku itakuwa ni mara yake ya kwanza kwenda kuchuana na Tabora United katika uwanja huo wa Jamhuri. Amesema kwamba baadhi ya viwanja vingine vya mikoani havina urafiki sana, hali ya kuwa viwanja vigumu kweli kweli, lakini kwa sababu mimi ni kocha ambaye kazi yangu ni kufundisha mpira, basi na hakika nitaweza kwenda kuyafanyia kazi makosa yote yaliyoweza kufanywa na baadhi ya wachezaji. Najua kabisa viwanja vya mikoani ni changamoto, lakini hilo tumekubali kulivalia njuga, tumekubali kuliweza kupambania. Hakika hapa tupo kwa ajili ya klabu kwanza na wala sio manufaa ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hivi sasa mshambuliaji mpya wa klabu hiyo ya Simba Fred Michael Koblani ni miongoni mwa washambuliaji wageni kwenye kikosi hiko cha Simba. Huu ni mchezo wake wa pili baada ya mchezo wa kwanza kucheza na Tembos FC kutoka pale mkoani Tabora, na huu ni mchezo wake wa pili kucheza na Mashujaa hapa mkoani Kigoma. Hali ya kiubinadamu bado hajaanza kufahamu wachezaji wenzie na bado hajaanza kuwa na physical appearance kwenye uwanja wa mashindano. Hakika kadri muda unavyozidi kuongezeka atazidi kuwa bora zaidi na ataonesha kile ambacho anachokuwa nacho katika ufumo wake wa akili. Amesema kwamba kuna baadhi ya mashabiki wengine wa klabu ya Simba bado hawajaridhishwa kwa ubora wa Fredi, lakini na hakika kadri siku zinavyozidi kuongezeka Fredi Michael atakuwa bora sana na atakuja kuifanyia makubwa klabu hiyo ya Simba. Kiukweli kwa hivi sasa Fredi hauwezi kumuona bora, lakini mimi binafsi kama kocha mkuu wa kikosi hiki cha klabu ya Simba naona kabisa Fredi siku za usoni atakuja kuwa bora zaidi, atakuja kuonesha kile kitu ambacho kinachostahiki kufanyiwa ama kuonesha ubora wake kabla kule ambapo alipokuwa ametoka Green Eagle kule nchini Zambia. Amefanya vizuri sana katika ligi hiyo ya Zambia, na ligi ya Zambia haina ushindani mkubwa sana na ligi ya Tanzania bara. Hapa kunakuwa na ushindani mkubwa, mabeki wanafika miguuni, mabeki hawataki mzaha, mabeki hawataki masihara. Kwa performance ya Fredi bado haijawa kuwa bora, kwani ni mara yake ya kwanza kufika katika ardhi ya Tanzania na huku akicheza michuano hii ya ligi kuu Tanzania bara ni mara yake ya kwanza. Muda ndio utakuwa rafiki kwake na nitaendelea kumpa nafasi kadri siku inavyozidi kuongezeka, na imani atakuja kuwa bora zaidi. Fabrice Ngoma ni majeruhi, kiukweli nimeliona pengo lake eneo la katikati. Mashujaa walikuwa bora sana eneo la katikati. Hakika hilo nitaenda kulifanyia kazi na kwenda kuwapa darasa kwa wachezaji ambao nilioweza kusafiri nao. Fabrice Ngoma tutamkosa mchezo huu wa Mashujaa, lakini mchezo wa Tabora United Fabrice Ngoma atarejea kikosini, hali ya kuwa bado ana matatizo ya kiafya huku akiumwa na macho, ugonjwa wa red eyes. Kiukweli bado tuna ratiba ngumu kweli kweli. Baada ya kucheza na Mashujaa tunaenda kucheza na Tabora United, baada ya Tabora United tunaenda kucheza na Azam FC. Huu utakuwa ni mchezo mgumu kweli kweli, na ni mchezo ambao ni lazima tuweze kupata matokeo ili tujihakikishe kuwa katika sehemu nzuri zaidi. Hii ni Ink Media, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogeza habari za kimichezo popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, Ink Media TZ.